Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Ibni Mas'ud radhiyallahu anhu anasema, ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, ma ahadu akthara min riba, hakithirishi mmoja wenu kula mali ya riba, illa kana akibatu amri illa qila, isipokuwa mtu huyu mwisho wake ni kupungukiwa. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatupa tahadhari juu ya mtu kula mali ya riba. Kwa hakika mtu kula riba ni kutangaza vita na Allah subhanahu wa ta'ala, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuambia katika Qur'an. Mali za riba hazina baraka. Mwisho wa mali za riba ni kupungukiwa, ni kuharibikiwa. Na wengi wanadhana ya kuona kwamba ukiambiwa kupungukiwa waona kwamba ni lazima mali ipungue. Hapana, mali inaweza ikabaki, lakini ukapungukiwa na afya, ukapungukiwa na furaha, ukapungukiwa na amani. Ikawa wewe umejimbilikizia mali lakini huna furaha, huna amani, huna utulivu katika nafsi yako. Huku kote ni kupungukiwa. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na ulaji wa riba. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.